Wapendwa, kuna nyakati tunapita katika magonjwa, kama si Bwana hauwezi kutoboa. Kuna makitu mengine yanapita kwenye maisha hata daktari hajui. Siku moja nimepata ugonjwa fulani ambao hata mimi sijauelewa na sitauelewa mpaka siku za uhai wangu zitakapokoma. Nimepata uvimbe fulani, nikaenda katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Nilikuwa nafanya pale Pasada by then. Nikatoka nikaenda Mnazi Mmoja nikiwa na hofu kubwa. Nifika Mnazi Mmoja wakanicheki, wakaniangalia, wakaniambia hapana, hebu nenda Amana. Bahati nzuri Amana nilikuwa namfahamu daktari mmoja jirani yetu, nikampigia, nikamwambia dokta upo? Akaniambia nipo. Lakini nilipokuwa natoka Mnazi Mmoja, wakati wananifanyia kuondoka, wakasema this is terrible and complicated. Sasa hiyo Wachaga msitamke kwamba hii ni ngumu, haiwezekani. Kwa hiyo wakanifanyia hiyo terrible and complicated. Nikaenda Amana. Nilipofika Amana wakaniangalia, wakaangalia na uvimbe na hali yangu, wakarudia maneno yale yale madaktari wakasema this is terrible and complicated. Lakini wakasema it might be cancer. Nikafanyiwa referral. Kabla ya kwenda kule nilipofanyiwa referral nikapitia Regency. Mimi niliandikiwa niende Ocean Road, lakini nikaamua kwenda Regency. Nilipofika Regency, madaktari wakasema this is terrible and complicated, lakini tutapaswa kutoa kila kitu tumboni. Wewe fikiria ukitolewa kila kitu tumboni unabakia na nini? Nesi mmoja mwenye roho ya Mungu akanambia kimbia. Nikakumbuka nina referral ya wapi? Ya Ocean Road. Kwa hiyo nikaenda Ocean Road. Ocean Road, wapendwa, kama mnavyojua watu wana hali mbaya sana. Mwingine amekaa hivi, mwingine hivi. Nilipofika nikaambiwa this is terrible and complicated. Mara ya nne nikapewa kitanda, wakaanza kunipima, kunipima, wakaangalia na yale mafaili yangu, wanazungumza wao kwa wao, terrible and complicated. Baadaye wakasema tafuteni ambulance mumpeleke Muhimbili. Hii ni kama sio kesi yetu, lakini kama watafanya diagnosis wakagundua anatakiwa arudi Ocean Road, atarudi wakati ujao. Nikanyanyuka na uvimbe wangu nikaondoka kwenda emergency Muhimbili. Muhimbili nimepokelewa, wakaanza kunifanyia utafiti, wakasema ni terrible and complicated. Wapendwa, sikia tu, furahia tu ninapokueleza. Hakuna kitu kibaya kusikia masikioni mwako kwamba madaktari hawajui unaumwa nini na wewe unaumwa. Kwa hiyo baadaye nikakaa emergency kwa muda, baadaye nilitolewa nikahamishiwa Siwaaji, na walipokuja madaktari kunizunguka wakasoma yale makaratasi wakasema this is terrible and complicated, tunahitaji akae tufanye investigation kwa muda. Kwa hiyo nikawekwa Siwaaji ili niweze kufanyiwa investigation ya muda. Katikati ya utafiti likaibuka jingine. Mwambie jingine, mwambie jirani yako jingine. Hata ukitoka hapa pamoja na kwamba umemshukuru Mungu, litaibuka jingine. Umesamehe ili uingie mwaka 2026, litaibuka. Tumsifu Yesu Kristo. Nikasikia miguu inakata inakata inakata, na nikasikia maumivu makali. Nikiwa katika hali ya maumivu na kupiga kelele, wakaja haraka wakaniweka kwenye ambulance. Hebu fikiria, hebu piga tu picha, wakati wa Mloganzila haipo. Piga picha ukiwekwa kwenye ambulance kutoka Muhimbili, akili inakwambia unaelekea wapi? Sio kitu rahisi. Nikajiuliza sasa ndo napelekwa Nairobi, maana hela ya India sina shogangu, ndo napelekwa wapi tena mimi? Lakini nilikafika nikapokelewa kwenye kitengo cha mifupa, kumbe nilikuwa napelekwa, kumbe Moi ndo mara ya kwanza nilijua kumbe Moi ni hospitali nyingine. Jamani, huu shamba. Nilipopelekwa Moi wakanipokea emergency. Emergency watu wana maantena, wana hali ngumu sana. Walipokuwa wananiangalia mimi wakasema, mpisheni mwenzetu, tumezidiana. This is terrible and complicated. Wapendwa, ndio maana unajua nilikuwa naongea na watu ambao muelewi, lakini si ambao tunalogwaga.
Wacheni tumshukuru Mungu kwa sababu kama sio Mungu tusingekuwepo. Na mimi sioni kama nina shida kubwa kama hiyo terrible and complicated inayoelezwa katika hospitali ile. Lakini ashukuriwe Mungu, to cut it short, nilienda nikatolewa, nikaambiwa nirudishwe tena Muhimbili. Muhimbili wakaniambia urudi nyumbani, nikarudishwa nyumbani bila Panado kwa sababu investigation ya mwisho ilionyesha baada ya maombi. Wapendwa kina mama, lazima muwe watu wa sala, lazima muombe. Ulimwengu tulionao sio rafiki. Baada ya maombi na kusaidiwa, na uwe na watu pray, wanaitwa nini? Prayer mate. Usiwe na watu tu wa kusogoa na ushoga. Umekaa kwenye nafasi yoyote, iwe kazini, popote, tafuta watu waombee hiyo nafasi. Kuna watu wanaitaka, kuna watu hawataki ukae kwenye hicho kiti. Sasa katika maombi yale Mungu alitenda kitu fulani cha pekee ambacho mimi na wewe hatuwezi kukieleza. Wakaja wakafanya investigation ya mwisho, wakasema hatuoni ugonjwa wowote, you are free to go home with no Panadol. Sasa unajua nimemalizia na maneno ya Kiingereza kwa sababu Mungu akikupigania sana hata lugha inabadilika. Tumsifu Yesu Kristo.